بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم السلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. أما بعد، أسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا علما نافعا والعمل الصالح، وأن يجعل هذا اجتماعا اجتماعا مرحوما، ولا يجعل فينا ولا من بيننا شقيا ولا محروما، وأن يفتح لنا فتوح العلماء والعارفين. اللهم آمين. Tukiwa tunakamilisha kitabu al-Haji, tupo katika hadithi ya 237. Hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala, Jabir asema nani amevurugwa? Mimi au wewe? Mbona tuletea habari hizo? Naam. Asema Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala qadimna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikuja pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani tulikuja Makka. Wa nahnu naqulu, na sisi twasema, labbaika bilhajj. Fa amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akatuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, faj'alnaha, tukaifanya hija yetu umratan, kuwa ni umra. Ilikuwa nia waliotia labbaika bilhajj. Fa amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akatuamrisha Mtume tuivunje hija tufanye umra. Faja'alnaha umra, tukaifanya kwamba ni umra, tukavunja hija tukanuia umra. Wa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuja Mtume sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu, na masahaba zake, sabihata rabia, asubuhi siku ya nne, min Dhulhijja, katika mwezi wa Dhulhijja, asubuhi siku ya nne, manake tarehe 4 katika mwezi wa Dhulhijja. Muhillina, ikiwa tumehirimia, bilhaji, hija. Faamarahum, akawaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba, an yaj'aluha, waijalie hija yao Umratan, kuwa nini? Ni umra, waivunje, kisha baada ya hapo wahalalike. Tulisoma ile riwaya ya kwanza kuwa Mtume aliwaambia vunjeni hija kisha mfanye umra, muende mkafanye tawafu na nini, kisha baada ya hapo mhalalike. Kwa hiyo riwaya hii yasema pia Mtume akawaamrisha ayajaluha umra, waifanye ibada yao ya hija kuwa ni umra. Faqalu, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ayul hilli, kuhalalika kupi huko? Tukishafanya tawafu je, tutahalalika? Tukishafanya umra tukimaliza, je, tutakuwa halali? Ayul hilli, kuhalalika kupi tukimaliza umra? Qala, Mtume akasema alhillu kullu, mtakuwa mumehalalika moja kwa moja. Alhillu kullu, yani mkimaliza umra yenu basi mmehalalika. Yale ambayo yalikuwa ni haramu kuyafanya basi yatakuwa ni halali. Kwa hiyo hizi dalili zote zaonyesha kuwa mtu anaweza kuivunja hija yake kisha akafanya umra. Zote hizi dalili. Haya ni masaili ambayo yako na khilafu kwa wanachuoni kwamba je, mtu anaweza kuivunja hija yake akafanya umra? Ni masala ambayo yako na khilafu kwa wanachuoni. Alimamu Abu Hanifa, Alimamu Malik, Alimamu Shafi'i na jumhuri ya wanachuoni wao wanaona kuwa hii hukumu ilikuwa ni maalum kwa nani? Kwa maswahaba, wala haiwahusu wengine. Kuvunja nini? Hija, kufanya umra. Ama al-Imamu Ahmad na watu wa hadithi na Dhahiria ambao ni moja katika madhehebu tano, pia akiwemo sahaba Ibn Abbas na Abu Musa al-Ash'ari, wao wakasema inaruhusiwa kwa dalili hizi ambazo tumeziona hapa, mtu aweza kuvunja hija yake akafanya nini? Akafanya umra. Na hili ndilo ambalo sisi tuliona liko na nguvu, licha ya kwamba wanawachuoni wa rai hii wengi sio mashuhuri, kina Imamu Shafi, Abu Hanifa, Malik na jumhuri ya wanawachuoni wanasema hizi hadithi ilikuwa ni maalum, hukumu hii ilikuwa ni maalum kwa maswahaba. Kwa hiyo wasiokuwa maswahaba mtu haruhusiwi kuivunja hija akafanya umra. Lakini Dhahiria ni Imam Ahmad na baadhi ya maswahaba na Imam Ahmad ibn Hanbal wanasema kwamba hapana, hii hukumu inaenea kwa maswahaba na kwetu sisi. Wa an Urwa ibn Zubair qala, asema suila Usama ibn Zaid, aliulizwa Usama ibn Zaid, wa ana jalisun, na mimi nimekaa. Wa ana jalisun, mimi nimekaa. Kaifa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasiru, vipi alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yasiru, anatembea. Hina dafaa, pale anapotoka ima akiwa anatoka eneo fulani kwenda eneo fulani, pale pale hija. Nini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, vipi ilikuwa mwendo wake?
Licha ya kwamba makusudio hasa hina dafa, anakusudia wakati Mtume anatoka Arafa kwenda Muzdalifa. Kutoka Arafa kwenda wapi? Kwenda Muzdalifa. Ndio hasa makusudio ya riwaya, kuwa Mtume ilikuwa akiwa katika hija anatembea vipi? Urwa asema suila Usama ibn Zaid wa ana jalis, na mimi nimekaa, kaifa kana Rasulullah, vipi alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yasiru, anatembea, hina dafa, anapotoka wapi? Arafa kwenda Muzdalifa. Faqala, akasema kana yasiru al-anaq, ilikuwa anatembea mwendo unaoitwa al-anaq. Al-anaq ni ule mwendo wa kawaida, ule mwendo wa nini wanaita indisatu sairi, ule mwendo ambao yani umejiachia, hauna vuguvugu, sawa. Kwa hiyo Rasulullah ilikuwa anapotoka Arafa kwenda Muzdalifa ilikuwa kana yasiru al-anaqa, ilikuwa anatembea mwendo ambao hauna wa nini, wa kujiachia, yani hana haraka, hana kasi. Faidha wajada fajwa, faidha wajada fajwa, lakini ilikuwa anapopata alfajwa, yani sehemu ambayo ni muttasi, sehemu pana, almakanu almuttasi, sehemu ambayo imetanuka, naswa, basi anazidisha mwendo kidogo. Naswa, anazidisha mwendo. Kwa hiyo anak ni mwendo wa kawaida. Sasa kwa nini ilikuwa Rasulullah anatembea mwendo wa kawaida, yasiru al-anaq? Kwa nini? Ikiwa kuna msongamano wa watu atembea kidogo kidogo, hataki kuwaudhi watu. Ama akikuta njia ni fajwa, njia haina nini, msongamano, naswa, basi anaongeza spidi katika kutembea. Faidha wajada, pindi anapopata fajwa, sehemu ambayo ni pana, yani hakuna vurugu ya watu, hakuna msongamano wa watu, naswa, anazidisha kasi. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatembea akiwa katika ibada ya nini? Ya hija. Na vitabu vya sira vimeeleza kwamba Rasulullah vipi alikuwa anatembea. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa mwendo wake anapotembea kama vile anaporomoka kutoka milimani. Unajua mtu akiwa anatembea katika eneo ambalo lina kijimlima hivi, namna unavyojiachia, ndivyo Rasulullah ilikuwa anatembea. Mpaka maswahaba muda mwingine wakiwa na Mtume, Mtume anawaacha mbali sana. Kwa nini? Kwa sababu Rasulullah anatumia nguvu kubwa katika kutembea. Ilikuwa hatembei kilegelege, yani mtu amechoka choka hivi, hatua mbili tatu zenyewe zimefuatana hivi, lakini Rasulullah hatua zake ndefu, sawa. Kwa hiyo akitembea na maswahaba anawaacha, mpaka muda mwingine maswahaba wanamkimbilia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa an Abdullah ibn Umar ibn Amri, Abdullah ibn Amri radiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqafa, alisimama, fi hajjatil wada'i, katika hijjatul wadaa.
Fajalu yasalunahu, fajalu wakawa maswahaba, yasalunahu wanamuuliza, au tukasema fajalu wakaanza, yasalunahu kumuuliza, wakaanza kumuuliza. Faqala rajulun, mtu mmoja akasema, lam ash'ur, sikujua. Fahalaqtu, nikanyoa nywele zangu, qabla an adhbaha, kabla ya kuchinja. Sikujua mimi, lam ash'ur, sikujua, nikanyoa kabla ya nini? Ya kuchinja. Nafanyaje ya Rasulullah? Mtume akamwambia idhbah wala haraja, nenda ukachinje, hakuna neno. Waqala al-akharu, akasema mwingine, lam ash'ur, sikujua, fanahartu, nikachinja, kabla an armia, kabla sijatupa nini? Mawe. Nimechinja kabla sijatupa nini? Mawe. Qala, Mtume akasema irmi, nenda ukatupe mawe, wala haraja, hakuna neno. Fama suila yaumaidhin, hakuulizwa siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam an shay'in, kuhusu kitu, kuddima, kilichotangulizwa, wala ukhira, wala kilichocheleweshwa, illa qala, isipokuwa alisema if'al wala haraja, fanya wala hakuna tatizo. Hakuulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo an shay'in, kitu chochote ambacho kilitangulizwa wala kilicheleweshwa, isipokuwa alisema fanya wala hakuna nini, hakuna tatizo. Katika vitu au katika milango ambayo fiqhi yake ni ngumu ni milango ya hija. Katika milango ambayo fiqhi yake ni ngumu nini? Hija. Kwa sababu kwanza ni fiqhi ambayo inahitaji utendaji, haitoshelezi maneno matupu, inahitaji nini? Utendaji. Kwa hiyo muda mwingine inawezekana ukawa unasoma hizi hadithi kama vile uelewielewi, mara si unasoma huku unasoma huku tu, haujui ibada inaanzia wapi inaishia vipi, si ndivyo? Lakini wanaochuoni wanaoandika vitabu hivi vya hadithi, wao wanakupa usuli, wanakupa misingi, halafu sherehe ya hizi hadithi utazipata katika fiqhi yenyewe. Ndio maana ukisoma vitabu vya fiqhi, mfano ukisoma mabadi fiqhiyya, si ndivyo? Mwanzo mwanzo mpaka mwisho, hadithi au aya ni kidogo kuliko maneno ya nani? Ya mwandishi. Kwa hiyo pale tukisoma tutasoma maneno ya mwandishi au tutasoma dalili? Tutasoma maneno ya mwandishi, hatusomi dalili pale. Kwa hiyo tutasoma magazeti. Dalili zingekuwa nyingi sana. Tukisoma vile vitabu pale vya fiqh twasoma dalili au twasoma maneno ambayo yameondoshwa dalili. Sasa dalili za hiki walichokizungumza utazipata wapi? Kwenye vitabu vya hadithi.
Kwa sababu hadithi za Mtume zilivyo zinakuja kwa ujumla. Zinakuja kwa nini? Kwa ujumla. Kwa hiyo huwezi kuzielewa hadithi za Mtume mpaka wanawachuoni waje kuchambua. Ndio maana wanawachuoni kule sasa wanaona tusianze kuandika hadithi, wao wanaanza kuandika tu kusherehesha zile hadithi. Malislamu, nini Uislamu, sijui maswala, nini swala. Si kwa maana anaandika kwa akili yake, amesoma hadithi za Mtume, amezielewa, kwa hiyo anakuja kukufafanulia wewe. Kwa hiyo hizi hadithi ili tuzielewe vizuri lazima usome nini? Fiqh kule. Tuelewane hapo Sheikh. Hizi hadithi ukitaka kuzielewa vizuri lazima urudi katika nini? Hadithi, fiqh kule. Bila ya hivyo utakuwa kama unasoma tu, kuna masaili mawili matatu umepata katika hadithi. Wanawachuoni wanaweza kutumia hadithi moja katika milango yote, hadithi moja tu. Anaweza akakwambia hadithi hii inafanya kazi katika mlango wa hija, hii inafanya kazi mlango wa funga, hadithi hii inafanya kazi katika mlango wa visasi, mirathi na kila kitu. Hadithi hii moja. Ila mimi na wewe tukisoma tutaona hapa Mtume inawezekana amezungumza kitu hiki kimoja, lakini ya Rasulullah kuna vitu vingi pale amezungumza, ila mimi na wewe hatujaviona. Walioviona ni kina nani? Wanawachuoni. Kwa hiyo fiqhi, kama anavyosema Alimamu Suyuti, hakuna ilmu ambayo imewatahayarisha wanawachuoni kama elimu ya fiqhi. Kama elimu ya nini? Ya fiqhi. Yaani ni elimu ambayo mpaka wanawachuoni wenyewe wamekosa majibu, kwa sababu kila ukisoma kuna vitu vipi unavigundua. Kwa hiyo milango kama hii ya hija, na si milango ya hija tu, tokea tumeanza kusoma milango ya swala na nini, tumesoma hadithi tu za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tukitaka sasa kuelewa zaidi hizi dalili, lazima turudi katika nini? Fiqhi. Kule kwenye vitabu Safina tulisoma hapa Safina Tunaja, au tuache Safina Tunaja, ile mabadi ulfiqhia naipigia mfano kwa sababu ni kitabu chetu tutasoma hapa katika syllabus ya chuo. Kuna watu huwa wanasema kwamba kile kitabu hakina nini? Dalili. Kwa kuna watu wanakidharau, ila mimi nakwambia kile kitabu mimi wala sijisifii, ila kile kitabu nikiambiwa nikiwekee dalili nakiwekea. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma katika vitabu vya hadithi wanachuoni wameeleza, labda inawezekana kuna masaili machache ambayo labda kuna khilafu, lakini takriban masaili yote pale shekhe ameandika kwa ikhtisari, lakini si kwa maana hana nini, hana dalili. Kwa hiyo usije ukaghurika mtu akakwambia kile kitabu bwana ni cha bid'a, usisome, hakina nini dalili, huyo ni muongo. Masaili yote mle ndani yaliyotajwa, kama kuna ambayo hayana dalili, basi zikani masaili 10, hayavuki hapo. Lakini kila masaili ambayo shekhe ameyataja ana dalili, isipokuwa alichofanya ameondosha nini dalili, akaweka nini maneno. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa ni kusoma hadithi, kisha hizi hadithi ambazo ndio dalili tunatakiwa tuje kuziingiza katika nini fiqhi yetu tuliyosoma. Usisubiri kwamba mhubiri amekusomesha kitabu Mabadi Fiqhia juzu ya 4 kwamba sasa kila kitu shekhe, ili ya masala nataka dalili. Wewe ni talibul ilmi, sasa pia unatakiwa ufanye nini? Bahthi yako ya kielimu, ufanye bahthi ya kielimu, ufanye utafiti. Kisha baada ya hapo sasa ni unaangalia haya masala yako na dalili, hayana dalili.
Au huyu shekhe aliposema haya masala ni hivi ni hivi, je, alikuwa sahihi au alikuwa yupo sahihi? Lakini tusiseme tu kwamba kitabu kile hakina nini dalili. Wanawachuoni ilikuwa wanaandika vitabu kwa mujibu wa akili za watu. Mtu amesilimu huwezi kumwandikia dalili kwamba wadalilu ala dhalika qaulullahi ta'ala. Mtu amesilimu sasa anaelewa dalili nini? Anajua? Hawezi kujua. Ndio maana vitabu vile ukisoma mwanzoni masala yanakuwa ni machache, ukipanda masala yanaongezeka, kile ukipanda masala yanaongezeka. Kwa nini? Kwa sababu anajua kwamba huyu kila akisoma anakomaa kinini? Kielimu na kifikra. Ila kwa sasa ondosha fikra ya kusema kwamba kitabu Mabadiul Fiqhiyya kina bidaa. Ondosha hii kauli katika mtazamo wako, sawa? Ili uje upate elimu, ondosha hiyo kauli ya kusema kitabu Mabadiul Fiqhiyya kipo na nini na bidaa. Hii itakufanya kuna vitu vingi utajifunza. Nadhani kuna kitu hapa tulikuwa tunafikiria, mbona kumetajwa nia kule na nini, si ndivyo? Viache kama vilivyo, sawa? Isome ile fiqhi na utakuja kugundua kwamba kwa nini nazungumza hivi. Kuna watu niliwahi kuambia fiqhi ina yani milango yake ni mipana kuliko milango mingine. Yani akida hairuhusu kwamba akida mtu afanye rai katika akida. Hakuna jitihadi katika akida. Wala kwenye hadithi mtu ajitahidi kwenye hadithi za Mtume anaanza vipi? Lakini fiqhi inampa nafasi msomi wa fiqhi ajitahidi, inampa nafasi. Na Mtume amesema ikiwa msomi atajitahidi atakosea, nini anapata? Ujira mara moja, hapati dhambi. Ujira akipatia ujira mara ngapi? Mara mbili. Hiyo ni fiqhi, sio akida. Ndio maana wanachuoni wanasema, huwezi ukasikia mtu anasema mwanachuoni amejitahidi kwenye akida, huwezi kusikia, bali utasikia mujtahidi al-umma. Ukisikia mujtahidi al-umma ni wanachuoni mujtahidina, lakini katika fiqhi, kwa sababu masala ya akida ni masala ghaibia, mengi ni masala ghaibia, sio yote, mengi ni masala ghaibia. Kwa masala ghaibia hayahitaji nini? Akili. Lakini fiqhi inakupa nafasi ya wewe kufikiri. Na moja ya dalili Mtume sallallahu alaihi wasallam, si hivyo tu, Allah subhanahu wa ta'ala amesema wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum. Allah anasema jambo linapowajia watu, wao kazi yao ni kulisambaza, lakini hekima wanatakiwa kulirejesha kwa Allah na mtume wake, lakini pia ulil amri, kwa wanachuoni wao. Kisha Allah akasema la'alimahu alladhina yastambitunahu minhum, kwa sababu wanachuoni wanajua namna ya kuchambua istimbati. Ukisikia istimbati katika fiqhi ni kusoma dalili kisha unachambua. Allah amewasifu wanachuoni wa fiqhi, la'alimahu alladhina yastambitunahu minhum, watajua wale ambao wamefikia daraja ya kufanya istimbati, kufanya uchambuzi. Kwa hiyo tujitahidi tusome misingi, halafu misingi hii ituongoze katika nini? Fiqhi yetu. Niliwahi kuambia hapa kwamba Sheikh Albani aliulizwa, mtu mmoja anamuuliza Sheikh Albani, unanishauri nisome madhehebu gani? Sheikh Albani akamwambia, mimi nakushauri usome madhehebu ya al-Imamu Shafi'i. Soma fiqh ya nani? Ya al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu anasema fiqh ya al-Imamu Shafi'i ndiyo fiqh inayotilia umuhimu wa hadithi. Wanawachuoni wake wote takriban wote ni wataalamu wa nini? Wa hadithi. Ukianza kwa Imamu Shafi'i mwenyewe ni muhaddith, Ukija kwa waliokuja kina Alimamu Al-Haramaini ni muhadithina. Ukija kwa kina Alimamu Nawawi, kina Ibn Hajari, wote ni nini? Muhadithina. Kwa hiyo sema ni madhehebu ambayo inatilia umuhimu masala nini? Ya hadithi. Kwa nini Sheikh Albani amesema hivyo? Kwa sababu fiqhi dalili yake ni Qur'ani na nini? Na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kwa maana madhehebu zingine hazitumii hadithi, ila hawajazipa kipaumbele. Kwa hiyo wanaochuoni wanapoandika hizi risala ndogo ndogo, ukaona mbona hazina dalili, si kwa maana ule shekhe alikuwa hana dalili, sawa? Yani wewe uwezo wako ndio umeishia pale, tuseme hivyo, uwezo wako ndio uliishia pale, lakini si kwa maana ule shekhe alikuwa hana nini, hana dalili. Dalili wanazo, ila hawaziandiki muda ule, kwa sababu anajua risala hii naiandika kwa mtu anayeanza. Kwa hiyo siwezi nikamwekea dalili mtu mwenye kuanza. Na hawa wanaochuoni wanaandika hivi vitabu, kitakujua zaidi kwamba wana dalili. Soma vile vitabu vyao vikubwa, soma vitabu vyao vikubwa. Mfano ukisoma kitabu kiitwa Minhaji ya Alimamu Nawawi rahimahullah, karibia masaili yote ya fiqh katika madhhabu ya Alimamu Shafi yako na dalili, licha ya kwamba kuna dalili zingine yawezekana zikawa dhaifu, sawa, lakini wanaochuoni yawezekana zile hadithi kwa mtazamo wao waliziona kwamba nini ni sahihi. Mfano mdogo katika mabadi ulfiqhia kuna dua pale, dua ya viungo, si ndio? Dua ya nini? Ya viungo, kwamba kila kiungo waomba nini? Dua. Alimamu Nawawi rahimahullah ametaja kwamba hadithi ipo lakini ni dhaifu. Kwa hiyo wale ambao waliitumia ile hadithi wao waliona kwamba nini ni sahihi. Ndio maana utasikia vitabu vingi viko na hadithi dhaifu. Kwa nini? Kwa sababu walioandika zile hadithi wenyewe wanaona kwamba ni sahihi, lakini baadaye wanakuja wahakika wanasema hapa labda Sheikh aliteleza, hadithi sio nini, sio sahihi. Kwa hiyo mwanachuoni halaumiwi kwa hilo, haambiwi amefanya bid'a, kwa sababu yeye kuna dalili kaiona, lakini ile dalili si sahihi. Lakini si kwa maana labda alikuwa mtupu,